Mtazamaji, kwingineko, polisi wamemkamata mshukiwa mkuu katika kisa cha utekaji nyara na mauaji ya Christine Ambani ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kiriri katika eneo la Githurai. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 23 alipatikana akiwa ameuawa ndani ya chumba kimoja cha malazi baada ya kudaiwa kukutana na mshukiwa ambaye alikuwa mpenzi wake. Sirajur Rahman Abdullahi anaarifu zaidi.
Uchunguzi na pekua pekua ya wapelelezi unaonekana kuzaa matunda katika kutegua kitendawili cha mauaji ya Christine Ambani wiki mbili baadaye. Polisi walimnasa Innocent Kalio Makoha mapema Jumanne katika eneo la Chokaa Kayole jijini Nairobi ambako amekuwa akijificha. Inaaminika mshukiwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu Christine Ambani ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Kiriri eneo la Muhiko. Aliwaambia rafiki zake kuwa anaenda kukutana na mshukiwa asijue mauti yalikuwa yakimkodolea macho.
A friend of her called me, told me that she had tried to call her number, but it was not going through. And as for me personally, I talked to her the last time on Sunday. So it raised an alarm to me because she missed exams, and that was such a main big deal. So the following day, which was on Wednesday, I went to Githurai, where she stays, to check for her in the house, but she was not there.
Mshukiwa huyo anadaiwa kuchukua simu ya marehemu na kuanza kutuma ujumbe kupitia makundi ya familia ya WhatsApp kutaka kikombozi cha shilingi 87,000 ili kumwachilia huru. Lakini kilichotokea baadaye ni mauaji na mwili wake kupatikana ukiwa na jeraha la kisu shingoni. Wapelelezi wamefichua kupitia mtandao wa Twitter kuwa amekuwa na mazoea ya kufanya uhalifu, haswa mauaji, kwani aliwahi kutiwa mbaroni kuhusiana na mauaji ya nduguye, mke wake na mtoto wake wa mwaka mmoja katika eneo la Mumias.
She had the world under her feet and she's no more, at just 23 years old. And I think that is quite painful. And as a family, it will take us time to heal. So we hope that justice shall prevail at the end of the day.
Katika kisa kingine, Makoha anashutumiwa kwa kuwashambulia waombolezaji kabla ya kutiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka na kufungwa jela. Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatano kujibu mashtaka ya mauaji ya Christine Ambani. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN.